Hali gani mtazamaji wa Manara TV? Karibu sana, na leo niko na semaji la Young Africans Ali Shabani Kamwe. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, lakini kwanza ni kumuhusu mwanamfalme Prince Mpumelelo Dube, lakini pia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prison pale KMC. Ali, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi Ali?
Mshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
E bwana, Disemba inaishilia hii. Labda ni kitu gani ambacho ulitamani kukifanya kwa mwaka huu na kimefanikiwa na kipi ambacho hakijafanikiwa?
Ambacho kimefanikiwa ni afya njema na uhai. Mwenyezi Mungu nimuomba nijalie afya njema na uhai. Mpaka Disemba sasa hivi alhamdulillah na afya njema na uhai unapatikana. Mwenyezi Mungu atujalie tumalize pia mwaka tukiwa na afya njema na pumzi ikiwepo.
Jambo jema.
Jambo halijafanikiwa nitamani kuwa kwenye ndoa.
Okay.
Lakini mambo hayajaenda vile ambavyo nimepanga. Mimi nilikuwa na mipango ya kuoa, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango mikubwa zaidi. Kwa hiyo ikitokea unasema alhamdulillah.
Imekuwaje ukashindwa kuoa?
Si mipango ya Mungu hajapanga mwaka huu nioe. Ukiwa mtu ulishiba imani unaamini kila linalotokea, liwe baya liwe zuri, ni la Mwenyezi Mungu.
Si kama labda muda mwingine sisi binadamu tunakuwa tuna delay kukamilisha mambo kama hayo, tunasema kwamba haikuwa hivyo. Labda kipi ambacho kimekwamisha? Ni kwamba bado hujampata?
Heka heka zote za kibinadamu zilizotokea, kama Mwenyezi Mungu angezitilia baraka, zisingekuwa kwenye mlengo mbaya, zingekuwa kwenye mlengo mzuri. Sasa zingekuwa na chuma ndani na subiri tu Christmas kula ubwabwa wa wife. Mwaka mpya kula ubwabwa wa wife.
Lakini mpenzi unaye. Lakini mpenzi unaye, mchumba.
Hapana, mimi sipendi mambo kama nani, nyimbo gani limba mambo kuzinizini hayo, hapana, sio mambo yangu. Mimi nikipata tu mtu na hii nimeweka ahadi, nikipata tu mtu tukielewana, chap kwa haraka haina kuchelewa na kwa wife.
Basi inshallah nakuombea kheri.
Sawa, inshallah, inshallah tumpate.
E bwana, tutampata tu. E bwana, Ally Kamwe ni Mtanzania.
Hasa atakuwa Mtanzania. Lazima awe Mtanzania kwa sababu hivi karibuni kwa kudra zake Mwenyezi Mungu amethibitisha Tanzania kuna utamu ambao wanaume wanabidi waupate.
Ati?
Umesikia story ya yule nyangumi aliyetoka Colombia sijui wapi huko kusini mwa Amerika huko. Amesafiri kakata bahari zote kufuata demu Tanzania.
Tanzania.
Mi nani nisichukue utamu kama mtu kaweza kuusafiria samaki kote huko kafuata utamu hapa?
We nani?
Mi nani nitoke hapa niende sehemu nyingine? Kwa hiyo utamu wote wa binadamu, samaki, wanyama uko hapa Tanzania.
Okay.
Baraka tumejaliwa.
Hivi hapo hapo kwanza kabla sijaenda sehemu nyingine. Hivi Ali, wewe uoga yani unapenda mwanamke wa aina gani? Anacheka. Kwa haraka haraka tu.
Kwa haraka haraka. Kwanza awe na hofu na Mwenyezi Mungu, awe mzuri, awe anajitambua, anajielewa. Basi.
Tabia wewe au uangalie.
Hasa mtu hawezi kuwa na hofu ya Mungu akawa na tabia mbaya.
Okay.
Ndio maana ukiweka Mwenyezi Mungu wa kwanza atakuwa na tabia nzuri tu huyo mtu. Akiwa mvunja mvunja kuni lazima atakuwa mbali.
Basi sawa inshallah.
Awe mzuri pia.
Okay. Kwa msisitizo umerudia tena mara ya pili.
Awe mzuri, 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 uzuri umeelezwa hadi katika sifa hapo, chague wake, chagueni wake wazuri.
Awe. Kweli. Awe?
Mzuri. Umeelewa?
Awe?
Yaani wewe umepitiliza uzuri.
Kwa msisitizo. E bwana Ally Kamwe, hapa nyuma tuliona Yanga mlikuwa mnapoteza michezo mfululizo. Labda kile kipindi kilikuwa ni kipindi kigumu kwako kiasi gani?
Kwa kipindi kigumu kwa taasisi nzima. Siamini kama ni kwangu peke yangu. Mimi kwa sababu natoka tu mbele kuongea, lakini kwa kipindi kigumu kwa taasisi nzima. Moja katika vitu ambavyo nimepanga nije nivifanye baadaye nikiondoka kwenye fani ya usemaji au nikiondoka kwenye fani ya mpira kwa ujumla, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu nataka nije niandike kitabu au nitengeneze documentary.
Okay.
Unajua yakitokea matukio mabaya watu wanaona sura, kwa Watanzania ni sura tu za wasemaji zinakuja mbele.
True.
Alafu mitandaoni watu wanashambulia tu wachezaji, wanawatukana tu viongozi. Lakini kwa sisi ambao tunapata nafasi ya kwenda kwenye dressing room baada ya mechi kumalizika, timu inashinda au timu inafungwa, tunashuhudia vitu vingi sana.
Okay.
Hakujawahi kutokea mwanadamu duniani, sijui wako watu wameishi muda mrefu atanikumbusha, akaandika au akasimulia au akaonyesha maisha ya wachezaji baada ya wachezaji kupoteza mchezo. Sio dressing room tu mechi imeisha, maisha yao baada ya pale, nini wanapitia, Makocha huwa wanawaambia nini, viongozi wanaweza nini, simu zao huwa zinaingia message za namna gani, majumbani wanakumbana na pressure namna gani. Hakujawahi kutokea. Kwa hiyo mimi naamini uko upande wa wachezaji ambao wanatakiwa wapate mtu wa kuwasemea, guys, tunapofungwa haya na haya na haya huwa yanatokea. Kwa hata sisi Yanga tutokea tulipita kwenye wakati mgumu kama taasisi, lakini specific wachezaji wetu walipitia wakati mgumu sana sana sana, kwa sababu pressure ilizidi kuwa kubwa. Msimu ulivyoanza matarajio yalikuwa hapa. Watu wanapoanza kusuasua kwenda matarajio, maana yake pressure inazidi kuwa kubwa zaidi.
Zaidi.
Kwa hiyo walipitia wakati mgumu. Mimi sikuwa na wakati mgumu. Mimi wakati mgumu ulikuwa ni huku tu mitandaoni, kurushiana maneno tu na watu basi. Lakini wale ambao wanaingia kwenye pitch walipitia wakati mgumu sana, kwa sababu pressure unaipata kwa benchi la ufundi, viongozi wanataka matokeo, mashabiki ukigusa simu ya moto, mashabiki wanataka matokeo, nyumbani ukifika unakuwa huna amani kwa sababu ya mambo unayopitia kwenye. Kwa hiyo wanaishi maisha magumu sana wachezaji. Lakini sisi kwa sababu mtu umeshika simu yako, timu imefungwa, umeshatukana, umehojiwa na Manara TV, umeshambulia watu, umefika nyumbani, mkeo akupikia ubao, umekula, umelala miguu juu, umeridhika. Lakini wachezaji usingizi hauji. Mimi na wachezaji wa Young Africans, na kuibia kidogo, walipungua uzito wao, yani zile kilo zilipungua kwa sababu ya stress.
Okay.
Imagine mechi inaisha, yes, pressure inamchukua mtu, inamla concentration yake mpaka anaona kabisa uzito, anapima na kilo zinashuka.
Maneno.
Huyu ni mchezaji tu ambaye mshabiki unaona huyu hajitumi, lakini wanaumia sana. Kwa hiyo mimi naamini nitakuja kutoa, kama sio kitabu, nitatoa documentary ya kuelezea. Kwa hiyo tulikuwa na kipindi kigumu, lakini specific kwa wachezaji, Mwenyezi Mungu ametusaidia, naona kimepita na tunaenda kufanya vizuri hapa mbele.
Okay, sawa. Kipindi kigumu ambacho Ali ulikuwa unapitia, ulikuwa mpole sana. Kipindi ambacho mlichokuwa mnapoteza, ulikuwa mpole na watu walikuzoea. Ali ulikuwa ni mtu wa kuongea sana, lakini baadaye ukawa tena ni mtu alhamdulillah, mpaka sasa hivi unaitwa mtu wa alhamdulillah. Una lipi la kuzungumzia kwa hilo?
Mimi nitakwambia kitu bwana. Tofauti ya Yanga na timu nyingine ndogo ndogo. Hii Yanga unayoiona hii Yanga ina maprofesa wanapenda Yanga, ina viongozi wakubwa wanapenda Yanga, baba zetu sijui mama zetu wanapenda Yanga, ina watu wengi tuzidi umri wenye akili timamu, ina wagonjwa wanapenda Yanga, ina watu wenye kila shida. Mtu anatafuta riziki yake anakosa, lakini faraja yake ni Yanga.
Yes. Ni Yanga.
Inapotokea Yanga inafanya vibaya, chunguza, Yanga inafanya vibaya, wewe ambaye unapewa mamlaka ya kuwa sauti ya taasisi, sura yako inabidi ibadilike na hata style yako ya kuishi ibadilike. Number one.
Okay.
Mimi siwezi kuwa Yanga inafungwa alafu nakuja kufanya uchalechale au unafanya ukomedi wakati Yanga inapoteza. Mbali na kuwa msemaji wa Young Africans, position yangu mimi ni kiongozi wa Young Africans. Kwa hiyo ni jukumu langu kutafuta solution za club, sio tu kupiga maneno. Tunapokuwa kwenye crisis, hata kama na mchango wa 1% wa mawazo, kama kiongozi ambaye nimeaminika nikapewa kazi, natakiwa nitoe mchango wangu. Unaweza kuwa mchango wa direction ya communication baada ya matatizo kutokea, unaweza kuwa mchango of course wa mawazo ya watu namna gani tunaweza kuishi kwenye kipindi hiki. Kwa lazima akili yangu irudi kwanza kwenye meza ya kutafuta solution. Takuwa mtu wa ajabu, na hiyo sio sifa wana Yanga. Yanga inafungwa, wanatoka public inaanza kufanya uchalechale. Hapana. Sisi tukipoteza mechi tunarudi kwenye meza kutafuta solution, alafu tunawaambia watu wetu naomba tuwe na subra, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanyia kazi hili jambo. Matokeo yakiwa mazuri, sasa tunarudi kwenye hali yetu ya kawaida, kuja kufurahisha watu, kuburudisha watu, kuwapa watu habari. Watu hawezi kupata furaha kwenye simanzi. Kiongozi tafutia watu furaha. Ndio maana nakwambia kuna watu wanaumwa wanasubiri faraja ya club. Kwa sisi jukumu letu kama Young Africans, hasa mimi msemaji, ni kuhakikisha solution inapatikana na communication inayokwenda public ni communication yule mgonjwa akiisikia aseme yes, viongozi wangu wanafanya kazi. Yanga haina sifa ya kufungwa fungwa, unajua.
Ni kweli.
Yaani mpira kila timu inafungwa, lakini Yanga mentality yetu tunajijenga kwenye kushinda. We have to fight kwenye kushinda. Tunafahamu sometimes matokeo yanaweza akawa yanatokea unafungwa, na mashabiki wetu wa Yanga ni waelewa. Tushafungwa si mechi hapa kadabi, wakasema sasa turudi tukajiandae, lakini inapotokea inajirudia rudia, watu wanakuwa wanajiuliza why tunafungwa kila muda, mechi nne tunafungwa.
Hawaelewi.
Watu wanataka kujua, na ndio sifa ya timu kubwa.
Timu kubwa haiwezi kafungwa mechi tatu mfululizo, hata uulize, lazima uulizwe kiongozi, bwana vipi? Kwa hiyo ndio kipindi cha kipitia hicho, na mimi nikabadilisha kidogo mwelekeo, tukarudi kushirikiana na viongozi wengine kama watendaji kutengeneza direction nzuri. Mungu ametujalia sasa hivi inaonekana.
Okay. Kwa hiyo ina maana sasa hivi Yanga imerudi katika fomu yake ile ambayo watu walikuwa wamezoea.
Bado hatujarudi 100%. Hata mechi ile Mashujaa niliwaambia watu ile ni 30% tu ya tunachokitengeneza, ni 30%.
Okay.
Bado hatujarudi, na ndio maana bado hatujaweza kuwa na furaha 100%. Tunaendelea kuitafuta furaha kwa sababu tupo kwenye process ya kujenga uimara wa timu.
Yaani tunafurahi kidogo alafu tuna
Kwa hiyo tunafurahi huku tunaendelea kujenga uimara wa timu yetu. Kwa hiyo bado ni 30% tumefika sasa hivi. Ikifika 100 hakuna mtu atakuwa na amani na Young Africans.
Okay, umesema kwamba mpo katika hatua za kuijenga timu yenu zaidi.
Furaha.
Furaha.
Timu tunayo furaha sasa. Sababu timu tumefanya mabadiliko ya benchi la ufundi.
Okay.
Mwalimu kaja, cha kwanza alichokiidentify ni fitness ya wachezaji haiko sawa. Na yeye pia na staili yake ya uchezaji. Kwa hiyo na vitu viwili vinakwenda hapo hapo, mechi zikawa zinakuja back to back za Champions League. Kwa hiyo pressure ikawa kubwa. Kwa hiyo hapo ambako anajenga vitu vyake, fitness ya wachezaji, tunatakiwa tucheze tushinde. Kwa hiyo the more tunakwenda fitness inakuja, na ukicheza mechi ukipoteza ndio confidence pia inashuka.
Yeah, true.
Kwa hiyo tunapocheza tunashinda, tunafanya mazoezi, ndio tunaanza kujenga furaha yetu sasa. Timu inaanza kujialign vizuri, quality ipo, inajialign vizuri, pressure inashuka, tunacheza, tunapata matokeo mazuri.
Okay, ni kweli wachezaji wa Yanga quality imeshuka?
Quality haijashuka, kilichoshuka ni confidence. Hii ina declare kabisa.
Okay.
Kilichotusumbua hapa katikati ni confidence. Quality iko pale pale. Hakuna mchezaji yoyote hapa wa Yanga unaweza kumpeleka timu yoyote ile hapa Afrika Mashariki na Kati akakaa bench. Quality ipo. Kilicho shake ni confidence kwa sababu ya kupoteza mechi. Kwa confidence ikashake. Confidence ikishake maana yake usahihi wa kutumika vizuri kiwanjani pia unapungua. Usahihi wa maamuzi yako pia unashuka. Ndio au vipi? Lakini quality ipo, kilichopungua ni confidence. Na ndio maana tukirudi tunarudi kwenye standard yetu pale pale, hamna kinachoshake. Ndio maana wazungu wanasema class is permanent. Form inashuka, lakini class ikishakuwepo ni permanent. Unaweza kushake kwenye confidence, confidence ikipale inaikuta class yako imebaki pale pale.
Mnabaki kwenye level. Okay, sawa. Tumeona juzi Prince Dube amefunga hat-trick ya kwanza katika ligi kuu msimu huu.
Yes.
Labda matatu.
Ni rekodi tatu. Ya kwanza kwa Yanga msimu huu, ya kwanza kwa ligi msimu huu, ya kwanza kwenye uwanja wa KMC toka umezinduliwa, ndo hat-trick ya kwanza, haijawahi kutokea.
Haijawahi, ila Dube kafanya.
Kwa hiyo rekodi yako yeye kwenye mafungu matatu: hat-trick ya kwanza kwa Yanga, hat-trick ya pili ya ligi, ya kwanza kwa ligi na hat-trick ya kwanza kwenye uwanja wa KMC.
Okay.
Yaani toka umeanza kutumika kwenye shughuli za mpira, Dube amekatia hat-trick yake.
Okay, sawa. Tuliona Dube ameenda kuwa mchungaji kuombewa, lakini pia hata ile jezi yake kaombewa. Labda unadhani yale maombi yamesababisha Dube kuwa bora, na nyuma shida ilikuwa ni nini kwa Dube?
Mimi sitaki kuingia sana kwenye masuala ya imani. Masuala ya imani sitaki kuingia sana. As long as kitakachozungumzwa, kitakachosemwa, kitakachojadiliwa kinamhusisha Mwenyezi Mungu, tuachie hapo hapo. Kwa sababu imani mwisho wa siku watu wanaamini kwenye Mwenyezi Mungu awasaidie mambo yao. Kwa hiyo kama anahusishwa Mwenyezi Mungu na ni jambo la imani, tuliache hapo hapo. Alichokuwa nakipitia Prince Dube ndio timu nzima ilikuwa inapitia hivyo hivyo. Nikwambia confidence ilivyoshuka, maana yake tukawa tuna struggle pia kiuchezaji. Kwa hata mchezaji sehemu ya kufunga tu goli rahisi akawa anashinda.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji goli moja kwa Dube aweze kurudi kwenye mstari, na hilo goli akalipata ikiwa Kongo. Mungu amemsaidia, tumerudi kwenye mstari inshallah.
Okay, na vipi kwa upande wa wachezaji wengine labda hamjakaa mkaongea na Dube kuona namna nao wengine nao pengine labda wakafanyiwa maombi?
Ndio nakwambia maombi ni imani. Kila mtu ana imani yake. Kila mtu ana imani yake, ana namna yake ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa sisi kama club jukumu letu hatuingii kwenye mambo ya imani za watu. Sisi tunataka kazi yetu ifanyike kwenye pitch. Kwa kila mtu anaweza kuomba kwa nafasi yake. Kwa nini? Lengo tu liwe moja, Young Africans ifanye vizuri.
Bwana, juzi tumemwona Kibwana akacheza ni baada ya muda mrefu kidogo kuwa benchi. Labda unadhani Sidramovic kamwamini Kibwana na Gamondi alikuwa anambania Kibwana? Ali tena, eh? Naam?
Kibwana Shomari. Unajua tunaweza tunashangaa nini? Nashangaa kabati limepitishwa hapa.
Haiwezekani.
Tuko GSM Home hapa kuna kabati limepita jipya.
Ina maana kwamba au ndio ule uzuri ambao ulikuwa unauzungumzia sasa umeuona.
Kabati.
Mashallah.
Mashallah.
Ndio wanasema unaweza kama umekuja GSM kufanya shopping, na Mungu amekuleta umpato wa kufanana naye.
Yote yanawezekana.
Inawezekana mashallah. Mtoto tunashangaa. Tukioana yule ujue ndoa itakuwa na shopping mfululizo. Ndoa ni shopping tu.
Inaonyesha tu.
Mume shopping, mama shopping. Bwana Kibwana Shomari amerudi na kipindi ambacho amerudi mwalimu alikuwa anahitaji pia kufanya rotation ya squad yetu. Tuna mechi back to back, tunahitaji wachezaji wengine waweze kucheza. Lakini kubwa tumpongeze sana Kibwana Shomari kwa mentality yake kuwa imara kweli kweli. Kwa alichokipitia kwa mchezaji mvunja kuni asingeweza kutoboa. Lakini ameonyesha ni mchezaji mkomavu ambaye amepitia nyakati ngumu, lakini amebakia kwenye ubora wake, amebakia kwenye focus yake, nafasi ilivyokuja kaifanya vizuri. Kwa hiyo tumpongeze sana Shomari Kibwana.
Okay, na itakuwa ni mwendelezo Kibwana kucheza.
Akiweka juhudi kama alivyocheza juzi, maana yake anaweza kumshawishi mwalimu zaidi. Na akimshawishi mwalimu zaidi, maana yake nafasi ya kucheza itakuwepo.
Okay, sawa. Pia tumeona mlifanya usajili kwa Israel Patrick Mwenda, lakini bado hatujaona akiingia kwenye pitch na kucheza.
Yeah. Yeah.
Labda ni lini tutamuona Israel akikiwasha tena Young Africans?
Taratibu zake zimeshakamilika. Tunachosubiri sasa ni yeye kukamilisha taratibu zake za kwenye pitch na mwalimu. Amuonyeshe mwalimu kwamba ana deserve kuingia kwenye timu na ana deserve kuchukua namba ya mtu, ana deserve kucheza, atacheza. Sisi hatuchezeshi watu hivi hivi, lazima umwage jasho. Pitch kule umwage jasho kweli kweli, mwalimu akupe nafasi. Kwa hiyo Israel yupo tayari na tunasubiri mwalimu sasa aone namna gani anaweza kumtumia kwenye kikosi chake.
Okay, sawa. Kesho mnakwenda kucheza na Wajelajela Tanzania Prison KMC saa 10 jioni.
Yeah.
Labda maandalizi mpaka sasa hivi yakoje?
Maandalizi kwa upande wa wachezaji yako vizuri, kwa upande wa viongozi yako vizuri. Nizungumze na mashabiki wa Young Africans. Mechi ya kesho sisi tunatafuta pointi 3 kama mashabiki. Yaani mashabiki wa Yanga wa Mwanza, Singida, sijui Dodoma wanamtumia sana message, mashabiki wa Yanga Dar es Salaam hawaendi viwanjani. Na mimi nikawaambia siku ya kesho mashabiki wa Young Africans hapa Dar es Salaam tunatakiwa tukaonyeshe mfano wa aina yake. Twende tukajae pale. Kule uwanja unachukua watu 6,000 tu ule uwanja. Yaani haiwezekani tukashindwa kuujaza ule uwanja. Na faida ya ule uwanja upo karibu na eneo la kuchezea, majukwaa ya mashabiki. Kwa hiyo tukaigeuze pale pale kama Anfield pale. Yaani tujae alafu tushangilie muda wote pale. Kelele kweli kweli pale. Muda wote majukwani watu ni gusa achia twende kwao. Yaani ikipigwa hiyo mfululizo pale hatoki mtu. Ni Jumapili weekend, ni saa 10, ni katikati ya mji. Una sababu gani ya kushindwa kuja KMC Complex mwanangu?
Okay, labda kuna nyota wote ambao wataukosa mchezo wa kesho, pengine ni majeruhi.
Wale ambao hawakucheza mechi iliyopita kwa sababu ya majeraha, hakuna hata mmoja ambaye amepona atacheza mchezo wa kesho. Kwa wale ambao tuliokuwa nao ndio wataendelea kwenye mchezo wa kesho vile vile.
Inasemekana Diarra yuko nje kwa
Yes, Diarra taarifa yake imetolewa, atakuwa nje ya uwanja wa kipindi kuanzia wiki 2 mpaka 4. Nategemea sasa na recovery process yake itakapokuwa, lakini wiki 2 mpaka 4 tutamkosa Djigui Diarra.
vipi kuhusu Chama?
Chama ni issue ya mkono, yeye ana kama wiki hivi, wiki 2 anaweza kurejea kwenye timu.
Hivi kati ya Ateba na Dube nani bora?
Sasa usifananishe mshambuliaji na bodybuilder bana. Usifananishe striker na bodybuilder. Ni vitu viwili tofauti. Unasoma, umejua hesabu za magazi juto wewe?
Unazifahamu.
Unazifahamu? Zinasemaje? Mabano, gawanya, zidisha, jumlisha, toa.
Toa.
Hapo kwenye toa hapo. Toa. Haya, chukua magoli ya huyo bodybuilder bouncer, toa penalty. Anabakia na ngapi?
Lakini si magoli, si anahesabika kama magoli.
Haiwezekani goli unafunga wenzako wote wamesimama, refa anakuruhusu wewe ukimbie peke yako tu kapige mpira. Haiwezekani bwana. Striker kweli unafunga kwenye move, gusa achia, unafunga. Hasa huyo bodybuilder, huyo bodybuilder bouncer, usimfananishe bwana Prince Dube bwana. Usifananishe. Ndio nakwambia unafahamu magazi juto? Haya, kwenye toa pale toa goli penalty. Maliza bwana.
Kwamba Dube ni bora kuliko Ateba.
Bora kuliko striker yoyote ule kwa timu yote anacheza ligi kuu.
Magoli 5-3.
Toa magazi, mbona akimbia magazi juto? Bouncer na penalty 3. Ah, toa.
2.
Sasa
Jumlisha 3. Jumlisha 3.
watafute kazi zao bwana. Wasubiri mimi nipate hela vizuri, ni wao waje wanilinde. Yule mtoto anamchukua nilinde yule. Ni bodybuilder.
Unaweza kufananisha na Prince Mpumelelo Dube. Tofauti bouncer na striker, striker anafunga, watu wanatembea kwenye move tata, striker anaweka. Fananisha na bouncer, body builder.
Okay, sawa. Utofauti wenu na Simba kwenye msimamo wa ligi ni alama moja, si ndivyo?
Hatufanani, ukisema utofauti hatufanani. Hapo sawa.
Mmejipangaje kurudi pale juu? Na sasa hivi Azam ndo wanaongoza ligi.
Gusa, achia, twende kileleni. Inakuja hiyo. Gusa, achia, twende kileleni. Inakuja hiyo. Sasa hivi ni gusa, achia, twende kwao. Tukishafika kwao vizuri inakuja gusa, achia, twende kileleni.
Kileleni.
Kwa hivyo utasubiri. Kariri vizuri hiyo, tutakuja kuposti siku. Gusa, achia, twende.
Kileleni.
Nakuja hiyo.
Neno lote kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans.
Kesho bwana tukutane KMC wana Yanga. Uwanja unachukua watu 6,000, itakuwa ni dhambi kweli kweli. Inafika saa 9 pale hatuko ndani. Tafadhali wana Yanga. Ni Jumapili saa 10 na ni katikati ya mji. Tuje kwa wingi sana KMC kesho, tujae na tushangilie. Tushatengeneza wimbo wetu tayari. Gusa, achia, twende kwao. Gusa, achia. Yaani ni kuimba tu, tunakwenda kwao tunapata matokeo mazuri inshallah.
Hivi ALLY Kamwe wewe ni bahili?
Kiasi. Kiasi.
Kapita tena.
Hebu maliza interview.
Wewe ni bahili?
Kiasi, sio sana.
Ila
Nati, hela natafuta kwa shida. Natafuta hela kwa shida afu nitoe kiwepesi.
si unatoa tu mbona?
Hapana, tafuta hela kwa shida na kuitoa pia mimi kwa shida. Siwezi kutoa tu hela kiwepesi wepesi.
Kwa hiyo yani pesa yako inatoka kwa mahesabu kweli kweli.
Pesa yangu inatoka kwa maelezo na mahesabu mazito.
Mpaka maelezo tena.
Yaani maelezo mazito kweli kweli. Mimi hata mzazi mwenzangu akiniambia mtoto mlipie sio hela ya kwenda, sio hela sio kwenda kwenye sio kutembea, sio wapi, sio bichi, sio na wenzake. Nataka nipate maelezo ana benefit nini akienda kuona maji.
Ndio kufurahi.
Chukua beseni mwekee hapo kama issue ni maji. Maana nipate maelezo ya kina. Hela haitoki hivi hivi, ndio tunatafuta hela kwa shida. Alafu uje uitoe kiwepesi, hapana. Alafu sisi tumetoka maisha ambayo shimia ilikuwa na thamani.
Haiwezekani.
Sasa hivi ni zamani shimia ina thamani.
Zamani
Unajua kuna watu wengine hawa kwa mfano kina Alwata ni hapo familia wamezaliwa hela zipo tu. Sisi shimia tulikuwa tunafundishwa kuitafuta. Kwamba bila kutafuta hiyo hela uogi. Kwa mimi siwezi kutoa hela yangu pesa pesa, langu ngumu.
kati ya pesa na upendo wa kweli unachagua nini?
Pesa na upendo wa kweli. Pesa bwana.
He?
Pesa inaweza kukupa kila kitu ndugu yangu. Usishangae, usijifanye kama unashtuka.
Yaani umenishtua.
Pesa inaweza kukupa kila kitu include huo upendo wa kweli.
Really?
Nakwambia mimi.
Si kwamba labda kuna watu wengine wataiba.
Acha na movie, acha na movie wewe, acha na movie.
Mtu mwingine anakuibia, anajifanya nini kumbe anataka tu hela yako.
Akishaiba anakuwa loyo. Yaani kwenye huo wizi wake atakuwa loyo ili aweze kuniibia vizuri. Ndio upendo wa kweli upo hapa. Una hela, upendo kweli? Subiri mamako mzazi. Mamako mwenyewe anakuchallenge wakati mwingine.
Kwa pesa.
Pesa ndio kila kitu mdogo wangu. Asikudanganye mtu.
Unaambiaje vijana?
Tafuteni hela vijana wenzangu. Yaani asije kudanganya mtu kabisa duniani. Tafuta hela. Hela ndio heshima yako, hela ndio ukubwa wako, hela ndio kila kitu chako. Tafuta hela.
Mwaka huu imeshindikana kuoa
Mwakani nimepiga plani mwakani mwezi wa 5 au mwezi wa 7 inshallah. Nikipata tu mtu katikati hapa. Wa 5 au wa 7. Nikikosa hiyo miezi miwili maana yake tunakwenda kwenye uchaguzi. Hapo tena mambo ya ndoa hayawezi kuwepo.
mpaka uchaguzi upite.
Mpaka Mama Samia ashinde arudi, tuendelee na shughuli nyingine.
Bwana Ali, shukrani sana.
Shukrani sana.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, kaongea mengi na sina la nyongeza. Mimi ni Striker Hodari, ni wapo dimbani Mwajuma Tahiru, nyuma ya kamera ni Stanislaus Mapicha, na hii ni Manara TV.